Tunakuja kuombea na mito. Ndiyo sababu leo tunawasherekea hawa ndugu zetu na hawa dada zetu watawa ambao wanasherekea miaka hiyo 25 katika utumishi wake Mungu. We must continue to pray for vocations. Anavyoongeza idadi ya waumini, hivyo hivyo na Mungu anaendelea kuongeza idadi ya watumishi katika kanisa lake. Let us be supportive of the vocations that God has given us in our diocese. Let us support the priests who are ministering, and some are ministering in very difficult conditions. Some are ministering in places that are so difficult to minister to. But the good thing, they have the hope, they have the love, they have the determination to continue. Let us support them so that the word of God may get to those places where people have not yet known who Christ is. Kuna mahala ambapo watu bado hawajui Kristo. Mimi nilikuwa kule Baringo na niliwaambia siku moja nimeenda kwa kufanya ibada katika kituo kimoja, tulikuwa tunafanyia ibada chini ya miti. Kwa hivyo chini ya miti tunakuja Jumapili, wanalete meza na viti, na nilikuwa nafurahia sana pale kwa sababu kulikuwa na magogo wengine wawili wakikuja kanisani, hao watapiga tu hadithi mpaka wakati uishe. Na hata mimi nilipokuwa nahubiri sikuwa naongea sana mambo ya masomo ya siku hiyo, nilikuwa tunaongea kwa jumla mambo ya imani. Siku moja basi tukaongea mambo ya Yohane Mwinjilisti, na baada ya kumaliza wakasema, na huyu Yohane atakuja siku gani atutembelee hapa? Kwa hivyo bado tunahitaji kuendeleza na kufikisha neno la Mungu katika maeneo na sehemu ambazo neno hili bado halijafika. Tuna parokia yetu ya mwisho kabisa kule inaitwa parokia ya Rotu, ambao nina hakika kwamba asilimia 99 ya mapadri wetu hata hawajui iko wapi, hawajafika. Wacha Wakristo. Wakristo wengine hata sasa hawajui map ama campus ya huko ni pande gani. Kilomita zaidi ya 283 kutoka Nakuru mpaka Rotu. Nilipopelekwa mara ya kwanza, nilipitishwa na sister moja ambaye alikuwa anapeleka gari ya Land Cruiser kama Peugeot 504. Nikamuuliza, na sister, wewe unaona njia? Akaniambia hapa tunapita ndiyo njia. Mimi sikuwa naona njia, lakini huyo mtawa alikuwa anaona njia vizuri sana. Mwishowe tukafika. Tulipofika akaniambia tumefika, na kweli tulikuwa tumefika. We need to understand the reality of our times, where we are ministering and the people we are ministering and the people who are committing themselves, taking that risk, taking that joy of ministering to the least of our people. Na tulipofika kule siku ya Jumapili, ilikuwa siku ya Jumaa, nafikiri ilikuwa Ijumaa, na ilikuwa tunaenda kufungua kanisa. Na katika kanisa hilo, baada ya kuanza ibada, wameingia wazee, na wazee wameingia katika kanisa wakiwa na mikwajo yao na kofia zao. Sasa mimi nikasema hii kofia yangu basi leo haina maana, kwa sababu sasa ya hii hawa ndio wazee wa kanisa hili. Kwa hivyo hata wale wazee hawajui kwamba labda ni mtu mmoja tu anaruhusiwa kuvaa kofia katika hiyo kanisa. Kwa hivyo kule tulikuwa na maaskofu karibu 12. Tunaalikwa kuendelea na Kristo katika pia kazi hizo za maendeleo, kwa sababu kueneza Injili lazima iambatane na kuendeleza watu. Hatuwezi kuwahubiria kama ni wagonjwa, hatuwezi kuwahubiria kama wana njaa, hatuwezi kuwahubiria kama hawana lolote. We must also respond to the needs of the people. One time tumetembea kule Kositei, Padri Kereti alikuwa kule, tumeenda na asubuhi. Sasa yeye ndiye alikuwa ndio cook yeye mwenyewe na anafanya kila kitu. Ameenda jikoni kutayarisha chai, tukakutana naye hapo kwenye jikoni. Amekuja mama asubuhi, na huyu mama amekuja na sahani, na amekuja akamwambia Father, weka chakula hapa. Hata salamu hakutusalimu, yeye alisema tu weka chakula hapa. Sasa ilibidi, sababu sasa tulikuwa tunapiga tumayai hapo, tufanye nini? Tumpe. Sijui hata kama Father Kereti bado anakumbuka jambo hilo. That is the reality of the mission and the people that we are serving. And these are the places that Christ is inviting and calling us to go and multiply. Go and share the goodness of the good news to these people. Na hiyo jukumu ni letu sisi sote. Ni letu sisi sote. Kwa hivyo tunaalikwa kwenda kupanda mbegu hiyo. Mbegu iwe ni mbegu ya neno ambalo sisi tutalizungumza. Mbegu iwe ni mbegu ya matendo ambayo katika matendo hayo watu wataona uzuri wa maisha ya imani na uzuri wa maisha ya kuwa Mkristu, na hayo yatawabadili na yatafanya wajiunge na sisi waweze kuwa sehemu ya kiungo chake Kristu. Mbegu hii ndiyo imani hiyo uliyoipokea. Na wewe na mimi tulipobatizwa tulipewa imani hiyo na tukapewa majukumu ya kuweza kufanya mbegu hiyo iweze kuzaa. Kwa hivyo tunapokuja katika sherehe zetu za Family Day, tumekuja tufurahie kwa sababu Mungu ambaye ametualika tuweze kuzidisha hayo machache ambayo yeye ametupa. Kwa hivyo kuna nguvu katika wito huu ambao Mungu anatupa wa kuzalisha na kuzidisha. Yeye ni Mungu wa kuzidisha. Akikupa kichache anataka ukifanye kiwe bora zaidi. Akikupa kidogo anataka ukifanye kiwe kikubwa zaidi. That is how we participate in God's creation. And that is how we make this world a better place, not just for us today, but for the future generation. Tunapofanya mambo ya Family Day katika jimbo, ni kwa sababu ya kazi za huduma za kichungaji ambazo zimewekwa chini ya mamlaka yetu ili tuweze kuifanya siku ya leo. Na hakika katika maongozo ya kanisa siku hizi mambo yamebadilika. Nimeyasisitiza mara kwa mara mahala ambapo nimeenda kwamba let us forget that time when we used to run to other people to help us. Donors running to the West, running to the US to ask for assistance. That time is gone. The time is for us today to wake up, to be part of this ministry of Jesus Christ. Each and every one of us to take his place and to be productive for the good of the good news. Labda sisi sasa ndio ambao tutawainjilisha sehemu zile ambazo hazijeweza kupata injili hiyo. Labda sisi ndio ambao tutarudi kuwainjilisha wale waliokuja na kutuletea sisi injili. Kazi ya Kristo inaendelea kwa njia hiyo. Basi tuwe wa faida katika parokia zetu. Tuwe wa mstari wa mbele wa kusaidia kazi za huduma katika kanisa. Leo tumeambiwa kuna mbegu ambazo zinaanguka kwenye mawe. Kuna zile zinazoanguka kwenye miba, kuna zile zinazoanguka kwenye udongo mzuri. Wewe unaangukia wapi?